Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama ilivyo ada na kawaida yetu, leo pia ninayo clip ambayo bila shaka kutana nayo katika hekaheka zangu na nikabaini kwamba huenda lipo jambo takiwa litiwe nyama, palipo na tahadhari basi watu wapewe, lakini pia palipo na la kuongezea basi liweze kuongezwa. Hasa tutakwenda kutazama moja ya klipu adimu na adhimu mno ambayo alizungumza bwana mkubwa huyu Mheshimiwa Tundu Lissu, na akazungumza kwamba anatakiwa mwaka huu wakinukishe katika swala zima la uchaguzi, na hapa si ndio tukashtuka kwamba takunukishwa tena itakuwaje? Bila shaka nikaungana na Dr. Said na Sheikh Suhail Al-Ghazali tukatazame kauli hii ya kukinukisha imekaaje, hasa kwa sisi ambao tunaopenda amani, utulivu, lakini pia tulio na mapenzi makubwa na nchi yetu ya Tanzania. Jambo limekaaje, Dr. Said na Sheikh Suhail Al-Ghazali?
Yallah.
Wale yote tumekutana na klipu hii ya Mheshimiwa Tundu Lissu, na bila shaka ameeleza kunako mfumo mzima wa kuharibu uchaguzi, lakini akaenda mbali zaidi akasema kwamba mwaka huu njia pekee ya kufanya vizuri ni kukinukisha.
Sah. Chaguzi sah.
Maana kukinukisha maana yake ni hali ya kupotezwa kwa amani. Sasa ili suala kwa upande wako wewe umelionaje na umelipokeaje hasa kauli za namna hii?
Amani sah. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
mimi nimesikia kauli hii.
Huu uchaguzi tutavuruga huu uchaguzi. Kwa kama ulikuwa unafikiria kuwa mbunge Oktoba au Novemba, sahau. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Na mimi nilikuwa nafikiria urais. Na mimi nilikuwa nafikiria urais, ni mtiania. Nimesahau. Au kama ulikuwa unafikiria udiwani Novemba, sahau. Kwa sababu tunaenda kukinukisha vibaya sana. Sawa sawa. Tukikinukisha vile, tutaumia. Ni kweli. Ni kweli. Lakini mimi na imani tutashinda. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Tukikinukisha seriously watafanya nini? Watatuua. Wanaweza. Watatuua. Kwa hiyo mimi nimekinukisha, nakamatwa, napelekwa wapi? Naenda kushtakiwa kwa uhaini, kwa kuamsha maasi. Actually, hakuna katika siasa za ukombozi, sizungumzii siasa za udalali. Kwenye siasa za ukombozi, siasa za udalali sio za ukombozi. Kwenye siasa za ukombozi, kwenye siasa za ukombozi, kukamatwa na kushtakiwa mahakamani ni kuvikwa taji la dhahabu.
Hii kauli ni kauli hatari sana, kwa sababu unaposema mwaka huu tutakwenda kukinukisha, maana yake unakusudia katika mwaka huu tunakwenda kufanya vurugu. Hii sio sawasawa.
Kauli haijakaa vizuri.
Sisi sio wanasiasa na wala hatumshabiki yoyote katika wanasiasa, ila kauli hizi ni kauli za hatari sana.
Siasa. Hatari.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia tuchukue tahadhari, na anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka.
Tahadhari.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na wala msijipeleke wenyewe kwa mikono yenu katika kuangamia au kuangamiza wengine katika hali za namna hii. Hili ni jambo ambalo sisi kama Waislamu ambao tupo katika nchi ya Tanzania, pakinuka hapa Tanzania kama anavyosema Mheshimiwa Tundu Lissu, hapatanuka hapa Tanzania Kwa maana mnuko huo ukawahusu wanasiasa tu, bali huo mnuko unaotaka kunukishwa pia utawahusu na wasiohusika kabisa na masala ya siasa.
Katika siasa. Siasa.
Kwa hali hii sasa ndiyo maana tunatoa tahadhari na kumwambia Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na watu wake, ikiwezekana dhamira hii ya kunukisha basi waibadilishe, wasiwe hivi.
Yeah.
Jambo la msingi wauze sera, watueleze sisi wananchi ya kwamba tutafanya kadha, tutaboresha kadha, tutaondoa kadha, tutazima kero za wananchi. Basi hii pia itatupelekea watu kuhamasika katika sera zilizokuwa bora. Lakini hii za kunukisha, mimi nafikiri si sawa na si katika jambo zuri kabisa katika hali za namna hiyo. Assalama o al-amnu fi dawla, kwa maana usalama na amani katika nchi, amrun lahu raqmun wahid, hilo ni jambo ambalo linalobeba namba moja.
Moja.
Yani ili kadhalika watu tuweze kuishi vizuri, maendeleo yaweze kupatikana, lakini kadhalika hatua za kinchi kutoka hatua kwenda hatua nyingine ziweze kufikiwa.
Kupatikana.
Lazima kwanza kuwe na amani pamoja na utulivu. Ukiwa na amani, utulivu na usalama, basi hakuna tatizo katika hali za namna hii. Lakini kwa kunukisha katika taifa letu, hii si sawa na inaweza kuleta madhara makubwa sana kwa wanasiasa na hata kwa wale ambao hawahusiki kabisa na masala ya kisiasa.
Siasa.
Sisi sio wanasiasa na wala hatuhusiani na masala ya kisiasa, lakini tunapoona maneno ya tahadhari na ambayo yanaweza kuharibu amani katika nchi yetu, hatuwezi kuyakalia kimya. Lazima pia tuambie jamii yetu haya ni maneno hatari sana, maneno hatari sana. Kwa tunamuomba Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na chama chake, basi angalau wabadilishe haya maneno, watuuzie sera zao. Sisi kama wananchi tutasikia sera zao kwa uzuri, waeleze kwa ufasaha, wanadi zile sera ambazo zitawavuta watu katika hali ya namna hiyo. Tumewahi kuona katika darsa ambalo tulofanya, huyu bwana Lissu yeye ni namba 3, lakini tumemwona Samia Suluhu Hassan yeye ni namba 7.
Saba.
Ukitazama hapa katika mchuano huu utabaini kwamba yatakayokuja kufanyika yatakuwa ni mambo mazito, maanake watakaribiana katika swala zima la uchaguzi. Sasa inakuwaje haya mambo ya kunukisha?
Nukisha tena.
Kutakunukisha tena Chadema, ndugu zangu, hapana. Badilisheni utaratibu wa kunukisha taifa, si sawa, si sawa. Tunahitaji amani, tunahitaji utulivu, tunahitaji tupate maendeleo katika nchi yetu. Haiwezi kupatikana maendeleo bila yani katika hali za namna hii.
Maendeleo kwa kunukisha. Yani maendeleo kwa kunukisha hazikupatikana.
Kwa kunukisha hayawezi kupatikana, hayawezi kupatikana kabisa. Naam.
Basi mimi nikwambie tu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na waheshimiwa wenzako katika chama chako nia na dhamira ya kukinukisha, na nafikiri kwamba sio dhamira nzuri katika taifa letu. Cha msingi tu uzeni sera. Nadhani tulifanya hesabu kama namna ambavyo alivyogusia Dr. Saidna Sufyan Al-Ghazali kwamba tumeona namba 7 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tumeona namba 3 ya Mheshimiwa Tundu Lissu, namna ambavyo walivyo na power kubwa ya kuweza kuwa na mchuano mkali mno ambaye anaweza kwenda kushika kiti cha urais katika nchi yetu hii. Kwa nini kinukishwe? Muda wa kunukisha haupo, ni muda wa kuuza sera ili wananchi wakupokee kwa sera zako. Kitu kikubwa ambacho naweza kukwambia ni kwamba tumia fursa ya sera zako kuvuna wananchi, lakini pia kuvuna kura zako. Utapata tu ikiwa kama utauza sera zako vizuri na watu wakakupokea, utapata na mambo yatakwenda katika hali nzuri kabisa. Lakini habari za kunukisha, amani ikitoweka, hatuwezi kuabudu, hawa watu hawawezi kusoma, watu hawawezi kutibiwa, na mambo mengine yote ambayo ni ya muhimu hayawezi kupatikana.
Na kitu kingine, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, wakati tukimalizia ni kwamba ndugu zetu hao wanapotangaza kunukisha, wao wanapo mahala pa kwenda, wana mahala pa kukimbilia nchi za nje huko, na uwezo wa kukimbia kutoka hapa kwenda sehemu hizo wanao.
Naam. Ala. Wanao ala.
Kwa sisi ambao hatuna, hatujui pa kukimbilia ni wapi, wala huo uwezo wa kutufikisha hapo, hata tukiwa napo uwezo wa kutufikisha hapo pa kukimbilia hatuna.
Ni wapi? Hatuna.
Kwa hali hii tunawaambia ndugu zetu, dhamira ya kunukisha Waiache, si dhamira nzuri. Tunataka amani, tunataka utulivu katika nchi yetu inshallah.
Yaani kwa wepesi ni kwamba nukisha kwenye sera, achana kunukisha katika masala mazima ya kuleta vurugu na mfano wa hayo.
Sah.
Nafikiri itakuwa ni jambo bora zaidi. Tumia nafasi yako, una uwezo mzuri wa kuzungumza, una uwezo wa kusikilizika, una uwezo mkubwa sana wa ushawishi.
Na kushawishi
Tumieni ushawishi tu, unatosha kuliko kunukisha. Ukinukisha maana yake balaki tutakosa ibada, tutakosa huduma tofauti tofauti, mfano shule itabidi zifungwe, itabidi pia nili hospitali pia huduma zitakuwa ngumu, lakini pia mambo mengi, safari pia watu itabidi wasitishe safari zao, hali ambayo itapelekea uchumi na utulivu katika nchi yetu itakosekana.
hakuna.
Kwa nini iwe hivyo? Kunukisha, nukisha kwenye sera tu, na si kunukisha kushawishi watu twende tukatengeneze mpambano na mchuano katika kura na si katika masala mengine ambayo yanaweza kuvunja amani na utulivu katika nchi yetu. Mimi nikwambie tu, nafasi nayo ya kuuza sera na unaweza ukapokewa, lakini pia nafasi ya kunukisha watu wakose amani na utulivu si mahala sahihi. Mimi nikwambie tu, nafasi pekee, hamasisheni watu katika sera, kila mtu atapokea jambo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.